Ninazo shukrani za dhati sana kwa RCO wa Mbeya kama ambavyo amekuwa akimwangaisha huku na kule, njoo ripoti leo, amemuuliza hiki, amehojiwa leo hiki, njoo kesho, mara simu yake kwanza ilichukuliwa, baadaye simu ya mama ikachukuliwa, na unaona simu zinazochukuliwa sio simu za 100,000, 200,000, ni simu za gharama kweli. Alafu baada ya hapo anavyosumbuliwa, anaitwa leo, anaitwa kesho. Sasa pongezi zangu ziko wapi? Najua kwamba katika kufanya hayo yote, na ukiangalia ni mtu ambaye ni mwema kwenye jamii, yaani sio mwema kwa sababu mimi namtetea nikiwa mshirika wake au akiwa amenisaidia kwa mengi. Sio mwema kwa sababu mimi namtetea, ni mwema kiasi ambacho mtu mwingine au yeye mwenyewe, unajua hata yeye mwenyewe RCO, sidhani na sioni, sijawahi kusikia akitamka kwamba kosa la Mbarikiwa ni 1, 2, 3. Yaani kutokea kuwa na ujasiri wa kutokea hadharani kusema kwamba mtu huyu tunavyomwita mara kwa mara kumsumbua, mara kuchukua simu zake, sijawahi, na kama lipo basi nataka nisikie kama mtoto wake, nataka nisikie hilo kwamba amekosa kosa hii, ndio maana ya kunyang'anya simu zake, ndio maana ya kumwita mara kwa mara aje kuripoti kama mhalifu, ndio maana. Na nikiangalia amekuwa ni mtu ambaye amewasaidia watu wengi, vibaka ambao walishindikana, ambao wakiwemo akina Makaveli. Na hiyo ndo pongezi pekee ambayo nimekuja nayo katika klipu hii, kwamba basi kazi yake au kazi yako, kama atanisikia, basi kazi yake imefanikiwa, kwa sababu unavyomsumbua mtu ambaye hana hatia na nyuma yake kuna watu ambao amewasaidia. Mfano mimi hapa, bila Mungu sasa hivi mimi ni binti, huwezi kusikia kashfa yote mtaani, huwezi kusikia kokote. Hakuna kijana anaweza kanishuhudia zinaa kwamba uliwahi kula cha kwangu. Hakuna mwanamke anaweza kusimama aseme nimekutana na mume wangu. Hakuna mtu anaweza kusimama au achukue simu yangu akagua kama anaweza kukutana na message ya utata, message yote ambayo inaweza ikawa na utata, au kwamba umekuta kwenye mazingira fulani nikiwa pengine kuna mtu nimemtukana, kuna mtu nimempiga, kuna binti tumegombana, tunamgombania mpenzi. Unikuti na kashfa za namna hiyo. Na mimi kama mtu wa Mungu ninajua tu kabisa kwamba kama kiongozi kazi yake inakuwa ni kuwatisha watu waache mabaya. Mimi hapa kwa sasa nimekuwa mfano kwenye jamii. Yaani mimi hapa, mimi Sifa, yaani watu kama sisi tulikuwa tunatakiwa kwenye jamii kwamba watolee mfano kwa mabinti, kwa sababu mnakuwa mnapokea kesi nyingi sana. Yaani bila kuuliza najua kesi mnakuwa mnazipokea sana. Au huyu amepigana, amegombana na mke wa mtu, huyu alikuwa anapigana na fulani kwa ajili ya mwanaume fulani, wamechomana visu, wamefanyaje. Sasa binti kama mimi kwa namna ninavyoishi, yaani mimi ningekuwa ndo mfano wa kutolea kwamba mwe kama huyu, mwe kama huyu, amesaidiwa na nani? Yule Mbarikiwa, huyo Mbarikiwa huyu, basi tumwezeshe tufanyeje, kwa sababu anapunguza wahalifu kwenye jamii. Kama Makaveli ambaye alishindikana, alikuwa jambazi sugu, yani kupigana na watu haoni shida, kupiga mtu kumuumiza na kumjeruhi haoni shida, kuvunja, anasema yeye kuiba hakuwa mwizi, alikuwa anasema mimi nilikuwa nacheka watu, unakuta hata ameiba kuku, ameiba mbuzi, ameiba baskeli, ameiba kidumu cha mafuta, ameiba 2000 dukani. Anasema sisi tulikuwa ni majambazi wa kuvunja maduka, yani majambazi ambao tumeshindikana. Na tunavyoenda kuiba tunajua kabisa kwamba wakitukamata tutakufa, tukibaki tutakufa. Kwa hiyo bora tuibe tukavunje maduka ya watu, kama ni kuua tutaua. Yani wanaenda kuiba akiwa amejipanga kwa yote ambayo anaweza kukutana nayo. Sasa amesaidika Makaveli, amekaa kanisani, mchungaji amemsaidia kwa mengi. Ni kwa nini nasema kwamba kusumbuliwa kwa mchungaji, au kwa nini nampongeza RCO wa Mbeya ambaye amekuwa mtu wa mbele sana kumsumbua kiongozi Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa nini namsema na nampongeza kwamba jitihada zake zimetiki? Kwa sababu ile kuripoti kila siku, njoo uripoti leo, kesho njoo uripoti, kazi zake zinasimama. Na watu kama akina Makaveli walikuwa hawawezi kufanya kazi zozote kwa sababu alizoea kuiba, alizoea kupola. Anasema muda mwingine kuchukua kidumu, anachukua kidumu cha mafuta, anajaza mafuta yanakuwa kidogo, anaweka maji, anachanganya viskola, si kuna rangi fulani anaweka kwenye maji, alafu anajazia mafuta juu, yale mafuta yanakuwa yameelea juu. Kwa hiyo ikifika muda wa jioni jioni kwenda kuwauzia watu, yani yeye ameshazoea kuwatapelia watu. Akifika kivukoni mnajua anavuka, kumbe pale yupo kwa ajili ya kuchomolea watu. Unatembea unashangaa simu yako mfukoni hauioni. Yani yeye ameshazoea mchana ni muda wa kulala, ila usiku anaingia kazini rasmi. Sasa watu hao baada ya kujua kwamba yale mazingira yaliyokuwa yanawaharibu, wakienda tena haraka haraka na kufanya kazi huko watarudi nyuma, basi yeye kama mchungaji akajitolea kusema kwamba hapana wanangu, kaeni hapa kanisani, Kuleni chakula kitakuwepo, mavazi mtavaa, kwa sababu mimi nitakuwa napambana kazi za hapa na pale. Alafu nikishapambana, nyie msiende mtaani, ili kwanza muimarike, muone uzuri wa Mungu, muone uzuri pia wa kusogeza mtu ni kibaka. Wazazi wamekutenga, jamii imekutenga, kama ni maskari wamekuchoka, kama kokote wamekuchoka, serikali imekuchoka kwa sababu ya uhalifu wako. Zaidi wanajiuliza kwamba huyu mtu tunamfanyia, kwa sababu wanakutoa leo, unatoka leo, kesho unaenda kufanya uhalifu, unatoka leo. Kwa hiyo imefika wakati wananchi wamemchoka. Basi yeye kama mchungaji akasema kwamba mimi wanangu, kaeni pamoja, kama mlikuwa vibaka, kaeni sasa, mtulie hapa kanisani, mtakuwa mnakula, mnafanya ibada, mavazi mtavaa, mimi nitapambana. Ili kwa nini? Kwanza muimarike ufahamu wenu, kwa sababu kule yale mazingira yaliwaharibu. Kaeni sana kanisani, msikie mema sana, kwa sababu mtu mwanadamu yete anaharibika kwa kusikia sana. Mimi hapa niliteswa sana na punyeto, na haikuja tu kwamba nimelala tu yani usingizini nikashuka naanza kujizini. Ni kusikia sana kwamba kuna njia mbadala, yani unaweza kaishi, unaweza kaishi bila mpenzi alafu ukao yani kweli kabisa unaweza yani ukaishi bila mpenzi alafu ukawa na njia mbadala za kutosheleza mwili wako, alafu asiwepo kijana wa kukusogelea. Aha, sawa, inakuwaje mfano? Kwani wanatumia nini? Kwani ni muda gani? Kwani yani labda basi baada ya kuyasikia sana yale yakajaa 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 kwenye ufahamu mpaka na mimi nikaja kuangukia kwenye punyeto hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba au ni dhahiri kabisa kwamba mtu yeyote anaharibika kwa kusikia sana, mtu yeyote anasaidika au kuendelea vizuri kwa kusikia. Anasikia kizuri ataendelea vizuri, anasikia kibaya ataendelea vibaya. Kwa hiyo baada ya mchungaji Mbarikiwa kuona kwamba mnavyoenda mtaani mnaona mnavurugika, basi akasema mimi kaeni, kama ni chakula nitagharamika, kama ni mavazi nitagharamika. Na kwa muda ambao Gwamaka au Makaveli amekaa hapa kanisani kwa gharama za mchungaji, watu wengi walikiri, watu walishukuru sana, sema mchungaji umetumwa na Mungu, mbona tulimshindwa? Mpaka ile siku ameondoka hapa kanisani, aliondoka alivyoenda kule alikoenda ameiba siku ile ile, amekuja hapa saa 10 usiku, saa 9 kuelekea saa 10 usiku akiwa amelewa, yani amelewa hajielewi. Anasema mimi hapa mnavyoniona nimetoka kuiba. Amemgongea kijana ambaye anaishi hapa karibu, anaishi karibu na hapa kanisani. Kwambia unavyoniona hapa nimetoka kuiba, na sasa ili wasije wakanikamata na ile friza lenu ile nimelinunua sasa, kama niliuziwa na mmeniuzia watu hapa hapa kanisani, mimi nawaomba ile hela yenu ile hela tuliokuwa tumeuziana niwape friza lenu na nyie mnipe hela, hata kama mtanipa nusu yake, hata kama ni pungufu, kwa sababu nimetoka kuiba na hivi natafutwa, wakinikamata ili friza wataichukua na kati ni mali yangu, sijaiba. Unaona hapo, huyo mtu ametoka kanisani ni siku moja, na wakati amekaa miezi mingi kanisani, amekaa zaidi ya mwaka kanisani akiwa aibi, hana tuma yoyote mtaani. Sasa ametoka ni siku moja tu, ameenda kufanya uhalifu namna hiyo. Sasa akikata mapanga, akiuawa kama alivyosema kama anatafutwa, basi tumpongeze, ala sio kwamba kazi yako ni njema, umefanikiwa, tumpongeze kwa sababu mimi najua kwamba kazi ya kiongozi yeyote ni kuwatisha watu kufuata mema. Na hapo nisome kwenye kitabu cha Warumi 13 na ule mstari wa kwanza, kwa sababu tukiongea sisi tunaoongea kusema mambo fulani ambayo hayaendi sawa, ndio tunaambiwa nyie mnachochea, nyie ni wachochezi, mara hamna utii, mara tini mamlaka. Kumbe kutii mamlaka ni kuitii kwa mema. Hebu kwanza nisome kwenye Warumi 13 mstari wa kwanza, nasoma. Anasema hivi: kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Mstari wa pili, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao wajipatia hukumu. Mstari wa tatu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Anauliza tena, basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Ndiyo. Je, wataka usimwogope RCO? Awe yani ukimwona umuone ni mtu wa Mungu, ni kiongozi wako, usimkimbie na kuanza kutetemeka, kuanza kumkimbia. Ndiyo, mimi najibu kwamba sifa, wataka usimwogope RCO. Ukimwona uanze kukimbia na kumuona kama ni kama mtu fulani katili, kama mtu fulani mbaya. Ndiyo, nataka nisimwogope. Jibu liko hapa hapa katika mstari huo huo tatu. Katika mstari huo huo tatu kwamba je, wataka usimwogope mwenye mamlaka? Na mimi nikajibu ndiyo. Jibu nilipata hapa hapa kwamba fanya mema nawe utapata sifa njema kwake, kwa kuwa ni mtumishi. Sasa Je, wataka au mimi Sifa nataka nisimwogope mwenye mamlaka, nataka nisimwogope kiongozi wangu, nataka nisimwogope rasi wangu, ila nimpende, nataka nisimwogope mbunge wangu. Ndiyo nataka nitende mema. Kumbe nikitenda mema mimi natakiwa niwe mfano baada ya kuwa mwema, kwa sababu najua wapo mabinti wengi ambao wanawasumbua hawashikiki. Wapo mabinti wengi. Nilikuwepo siku moja nilikuwa pale Central, naona binti mmoja amemleta, sijui amegombania mwanamke, sijui amegombana na mwanaume, anagombania mwanamume, wamempiga yule binti, wale wenzio wamempiga, naona sijui amefumaniwa na mke wa mtu, wamempiga yule binti, anatia huruma, yani unaona amechoka, na ukiongea naye ingawa sipati nafasi ya kuongea, lakini wengi ukikuta unaongea naye baadaye anasema, ah, dada sipendi na mimi ila sijui nifanyeje. Hivi wewe umewezaje? Unawezaje kuishi bila mahusiano dada? Mimi nimechoka mama, nimechoka. Nimechoka, nafanyaje? Kumbe nikitaka nisimwogope RCO, nitende mema na mimi niwe mfano. Akitaka kuwafundisha mabinti ambao, binti ambaye anaweza akasimama na kusema kwamba ni nani anishuhudiaye uovu? Ni nani anishuhudiaye umalaya? Ni nani anishuhudiaye kwamba nimewahi kumtukana? Ni nani anayenishuhudia kwamba juzi tuligombana tukakusana kupigana au tukakusana tulitukana tukakusana kuchomana visu? Ni nani? Kumbe nikitaka nisimwogope kiongozi wangu nitende mema. Sasa cha kunisikitisha na cha kuniumiza ni baada ya kuona kiongozi wangu kwa namna anavyopambana ametubadilisha watu ambao tulishindikana, wakiwemo akina Makaveli hao ambao kweli walibadilika, wakina Obadia. Nakumbuka wakati fulani Obadia amepita mtaani, wanamkimbiza watu wataka wanataka tumchome tumalizane, aliiba simu zetu, aliiba simu zetu, aliiba simu zetu. Watu wa kanisani wakaingia, mtumishi wa Mungu akajiriski yeye mwenyewe akasema, naombeni mtu amebadilika, naombeni yani mdhamini yeye kwa ajili yangu. Akasema hapana, aliiba simu gharama kubwa, si nini, basi atoe nusu, si nini. Mtu mwenyewe hana kitu chochote. Kwa hiyo unaona wananchi walikuwa wanawatafuta, wanawamezea mate sana. Kwa hiyo hawa watu wanaorudi nyuma, kina Makaveli, kina Obadia ambao walikuwa vibaka waliokuwa wameshindikana, basi wanaorudi nyuma wakichomwa au wakichoma moto na wananchi wenye hasira kali, au wakipigwa, wakivamiwa makwao wakapigwa, kama kwa sababu uhalifu waliokuwa wanafanya mwanzo wamekuja kuendelea nao tena. Basi tumpongeze RCO kwamba kazi yako ni njema, kwa sababu matokeo ya kumsumbua Mbarikiwa aliyekuwa anapambana kwenye kazi anawasaidia watu, kwa sababu wapo watu ambao wameweza, wamesimama wakati hajaanza kusumbuliwa sumbuliwa. Wapo watu ambao alijiingiza sana yeye akawa anawalisha chakula zaidi ya mwaka, wakawa wamekaa wanafanya ibada. Baada ya kwanza kwenda mtaani kwanza kufanya kazi, wale watu wameendelea vizuri. Sasa hao wakina Obadia, wakina Gwamaka, Makaveli wanashindwa kufanya kazi, wanashindwa kutulia kanisani kwa sababu mchungaji anasumbuliwa kila siku, anaitwa leo simu zake zimenyang'anywa, nini, simu yake, simu ya mke wake. Kwa hiyo wanashindwa kutulia kwa sababu wakikaa watakula nini, inabidi wakapambane mtaani wakafanye kazi. Wanaenda kufanya mtaani kazi kwa sababu ufahamu wao bado haujaimarika vizuri, wanashawishiwa tukaibe, tukafanyaje, basi tunywe pombe, tukazini na yule mwanamke yule dada wa zamani kwa kutafuta si basi nakuta amefanya. Kwa hiyo amerudi tena kwenye upumbavu wa mwanzo. Kwa hiyo nimpongeze tu mtu wa Mungu ndugu Andrew Kantimbo kwamba basi matokeo yameanza kuwa wazi. Matokeo yameanza kuwa wazi, matokeo ya kumsumbua mchungaji Mbarikiwa leo njoo, kesho kutwa, kesho kutwa lini, basi yamekuwa wazi. Na nisome tena kwenye Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa Isaya 1 na ule mstari wa 17. Anasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Wanaposema jifunzeni, bila shaka mtu aendi shuleni, tunapenda kujifunza shuleni, tunaenda watu ambao tunakuwa hatujui. Kwa hiyo kumbe ni kweli mioyo yetu ilikuwa mibaya, ni kweli moyo wako ni mbaya, ni kweli moyo wako ni mbaya, na ubaya wa moyo unaonekana kwa yale unayoyafanya. Sasa maana mimi yangu ni njema. Jamani, watu huku wanateseka, watu huku wanaacha ibada kwa sababu ya Mbarikiwa kusumbuliwa. Ah, mimi si sasa kumbe kujifunza, ninaposema jifunzeni kutenda kwa haki, jifunzeni takeni hukumu ya haki. Ni kweli hujui, lakini tafuta kujifunza, taka kujua kwamba najuaje. Na hapa huko nitoke nikisimamia mstari wa huu mstari huu ambao unanihusu kidogo, kwamba kwa nini sasa tunakuwa tunaongea sana. Biblia imetuagiza tuwatetee wanaoonewa, na sio tuwatetee wanaoonewa au wanaonyoa waliokuwa wamenyang'anywa baskeli, amenyang'anywa, ameporwa baskeli na kibaka mwenzake, ndio mwambie kibaka jamani sio vizuri, au anayeonewa na balozi tu. Mtu yeyote ambaye hafanyi vizuri. Hapa haijasema kwamba tuwatetee wanaoonewa na mzazi wake au anayeonewa na jirani yake, amekata pengine amekata vibaya mpaka wa shamba. Wasaidieni wanaoonewa, wanaoonewa wote, msaidie yeyote anayeonewa. Sasa nikiona mchungaji wangu anaonewa, Mtu ambaye amenisaidia kwa mengi, niko tayari nipate lolote kwa ajili yake, kwa sababu kama sio yeye kunifundisha kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana, kwa sababu mimi nikuja kanisani hapa nilikuwa najua kwamba mimi maisha yangu ni kuolewa tu, kwa ni kujitegetega kwa vijana, kujirahisisha kijana yote akuone. Nikafundishwa nikaambiwa, hapana binti, unaweza kuishi bila mwanaume. Nikawa nashangaa, ha, inawezekanaje? Fanya kazi kwa nguvu, wewe upatikane kwenye maeneo matatu, kama haupo kazini upo kanisani, kama upo kanisani, yani muda wote utafuta kuna jambo unalofanya ambalo linaingiza faida kwako au kwa Mungu. Usiende kwenye injili kuhubiri injili hujui utakula nini. Ukienda kwenye injili hujui ukitoka utakula nini. Utakutana na kijana huko atakwambia, binti nakupenda, Mungu amenifunulia akaniambia nini na nini, na watu ndio kaka, yani na mimi Mungu, kwa sababu kumbe pale sio unakubali kile nilichokupa, ila unakubali kwa sababu njaa kali, na yule mtu sijui kama ana mawazo mabaya kwako. Sasa nikafundisha hivi, nikafundisha zile message za zinaa za ovyo ovyo, mtu anakutumia message ambayo haieleweki, mna chat saa 6 usiku na chat na kijana. Nikaambiwa yale mazingira achana nayo, wale marafiki ambao hawafanyagi kazi wenyewe wanashinda kwenye vijio vya umbea. Umesikia? Nimesikia shosi. Yani amemkuta, helele. Akasema hayo makundi achana nayo, wewe patikana kwenye kazi, ukimaliza kazi zako njoo kanisani. Fanya kwanza kazi, ukimaliza kazi njoo kanisani. Akasema kwa maisha hayo utaweza. Ha? Mwaka mmoja, mwaka wa pili nikakuta nimeoza, na zaidi zaidi nilikuwa naumwa mimi maziwa, nilikuwa naumwa kansa ya maziwa. Ni ugonjwa ambao ulimuua bibi yangu mzaa mama. Ule ugonjwa umenitesa kwa muda mrefu sana. Ilifika wakati nilikuwa siwezi kuoga mwili mzima, nilikuwa natakiwa nioge passport, alafu huku ninayo kwa sababu yale maji yakidondokea kwenye vidonda, maumivu yanakuwa makali. Nikivaa blazer lazima ninyunyize mapoda ya kutosha kwa sababu yale mausaa yatamwagikia nje na yatawakera watu wengi, na nguo itachafuka. Kama nimevaa nguo ya hivi nyeupe, yale mausaa yakichafukia, kwanza ni harufu mbaya, alafu pia nguo itakuwa haina muonekano mzuri, itaonekana kama ni mama ambaye anaonyesha kumbe bado hata ni binti. Sasa nimezunguka kwa manabii wengi, wamekula hela zangu, njoo kanisani utapata pesa, utapata mchumba. Na mwana binti mmoja ameumia sana, ugonjwa umemtesa, jioni ya leo anakupokea majibu yake. Pokea, pokea. Hao wahubiri ambao wenyewe mnawapa nafasi, ambao wenyewe hamwasumbui sumbui, walikula hela zangu nyingi, wakiwa wananiambia kama nitapona, bado sikupona. Nimekunywa vidonge sana sikupona, nimekunywa mitishamba bado sikupona. Ila baada ya kufika kanisani kwake akaniambia, akanifunulia Zaburi 103 mstari wa 3 ambayo sitaisoma kwa ajili ya muda, inayosema Bwana akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Akaniambia, binti, kinachokusumbua wewe sio kwa sababu ugonjwa umekushika ni laana umeuchukua kwa bibi, hapana. Bwana akusamehe maovu yako yote, Mungu akusamehe maovu yako, atakuponya na magonjwa. Nikasema mimi sina dhambi, mimi sio mzinzi, mimi sio mchawi. Ila baadaye kujichunguza kwamba mbona sio mzinzi lakini najizini. Baada ya kuacha kujizini tu ile kansa nikapona, wakati ambao nimezunguka kwa manabii wengi, wamekula hela zangu, wameniahidi nitapona na bado sikupona. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo sio tu kuwatetea watu, yani sio tu kumtetea mtu yote. Kama natamani niongee mtu yote ambaye anaonewa, kama nilivyoimba kwenye wimbo wangu, kama kwenye huo wimbo ambao nikasema kwamba tunapiga kelele tusikilizwe, tunapiga kelele tunaongea tusikilizwe, kwa sababu mnatuona nyani tu, kama nilivyoimba kwenye huo wimbo. Sasa sitaki tu kumtetea au kusema na mtu ambaye, au kumtetea mtu ambaye tu yupo. Kama naweza kusema na kumtetea mtu ambaye sio ndugu yangu, sio hajanisaidia chochote. Sasa je, Mbarikiwa ambaye amenisaidia kama nilivyofafanua hapo, kwa kweli niko tayari kwa lolote, lakini hali ilivyo kwa kweli sio rafiki, sio vizuri. Nitasema tena sio vizuri, leo nimesema sio vizuri, nitasema tena sio vizuri. Mdogo wangu ameuawa, mdogo wangu ameuawa, sijapenda na sio vizuri. Mchungaji wangu anaitwa tena mara kwa mara huko huko ule kesi mahakamani zimefunguliwa, sio vizuri. Simu zake amenyang'anywa, sio vizuri. Leo naongea sio vizuri, kesho nitaongea sio vizuri, na kesho kutwa nitaongea kwamba hiki kinachofanyika na kinachoendelea kwa mchungaji Mbarikiwa sio kizuri. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye akiwa nyikani, akiwa mpweke sana, akiwa kwenye mazingira ambayo yuko peke yake, akiwa anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mtu, amlipe kila mwanadamu, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mtu sawa na kazi yake nzuri au sawa na kazi yake mbaya. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwa jina hili tulilopewa Mungu, kwamba ni wakaidi.
Hakika yetu hatutatoka salama hapa, vinginevyo uingilie kati, uamue kati yetu na wao, kwa jina hili tulilopewa Baba, kwamba.